Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Amarani man la mamduhata lana fi mukhalafatihi. Atala Allahu baqaahu wa hafidhahu Allahu wa ra'ahu. Ameniamrisha ambaye hatuna nafasi, hatuna fursa ya kumkhalifu. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu amtawalishie umri Sayyid Ahmad ambaye ndio taa yetu, ndio taa yetu, ndio mwelekeo wetu, ndio kibla chetu kwa hakika. Niombe nikumbushe tu jambo linalofahamika. Darsa hii niite ni bahati yetu. Darsa niite ni bahati yetu, kwa sababu suhbatul akhyari dawa'u wa suhbatul ashrari da'u. Kusuhubiana na watu wa kheri ni dawa, na kusuhubiana na watu wa shari ni ugonjwa. Na hakuna asiyejua kwamba shiaru ahli sharia wa ahli tariqa wa ahli alhaqiqa wa khiyaruhum ahlu baiti rasulillah. Hakuna asifahamu hili kwamba ahlu baiti rasulillah ndio alama na ndio nembo ya Waislamu, muslimun, mu'minun na muhsinun, na ndio watu bora ala al-itlaq. Kwa hiyo suhba nimesema ni bahati yetu, kwa sababu ukiwatazama unapata dhikru ru'ya. Unapotazama watu wa kheri ukawaona wao ni dhikri. Kuna dhikru lisani, lakini kuna dhikru ru'yatil akhyari, na kuna dhikru min amali al-akhyar. Kuna dhikri ya ulimi na kuna dhikri ya kuwaona watu wa kheri, kuwaona, na kuna dhikri pia ya matendo ya watu wa kheri. Na ala al-itlaq hum ahlu baiti rasulillah. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba, ni sunnatullahi walan tajida fi sunnatillahi tabdila. Hakuna anayeweza kubadilisha hilo, ni maumbile kwamba akawachagua kwamba wao ndio wabora wetu. Kwa tunapowatazama ni dawa, tunaposuhubiana nao ni dawa, na wao ni dhikri kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Pale ambapo mmoja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaka Mtume ampe ilmu ya kwamba ni watu gani ambao ni kheri kukaa nao, ayyujulasa ila khairu, Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man dhakkarakumullaha ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum al-akhirata amaluhu. Ndio maana akasema ahlul khairi ni dhikri, na yote dhikru lisan na dhikru ru'yati ahli alkhair na dhikru ya kazi zao na amali zao, yote ukichanganya unapata akbaru dhikrillah ambayo ni dhikru qalbi.
Ala Sayyidina Muhammad.
Mtume alimjibu yule sahaba akamwambia, watu wa kukaa nao wawe na sifa tatu, ndio watu wa kheri kukaa nao. Mmoja ni yule ambaye dhakkarakumulllaha ru'yatahu, kuna kukumbusheni Mungu kumwona kwake. Lakini la pili, wazada fi ilmikum mantiqu, kusema kwake kuna kuzidishieni ilmu. Lakini la tatu, kazi zake, shughuli zake zinakukumbusheni akhera. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni bahati yetu yaonyesha basi kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad, kusingefanyika chochote wala kusingesemwa chochote katika hadhara hii, ikawa majala haya matukufu kwa kuwepo Ahlul Rasulillah, ingetosha kwamba tuko kwenye kikao kitukufu. Nimeona hili tulikumbushe, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda mbele twazidi kusahau. Na kwa ukumbusho huu nimalizie kwa kwamba tuko kwenye bahati kubwa kwa yale maneno yanayosema kalamu lmar'i fi tuli mahayahu idha ma daa rabba samawati maulahu.
Ya Rasulullah.
Aladhu kalami lmar'i fi tuli mahayahu idha ma daa rabba samawati maulahu. Tamu kuliko maneno yote katika ulimwengu, kwa maana maneno matamu mazuri na yaliyokuwa bora. Maneno ya mtu ni pale kipindi ambacho atakapokuwa anamuomba Mola wake, anamuelekea Mola wake. Walillahi alhamd. Hapa Mwenyezi Mungu kaombwa kwa adiyati za namna mbalimbali, adiyati thanai wa adiyati talab zimetumika katika hadhara hii, na Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha mzee wetu, baraka yetu, kibla yetu. Kwa hakika ndio mwelekeo wetu wa kiilmu, ambaye kazi zake ukizitazama, shughuli zake na kwa ujumla shughuli zote za Ahlul Baiti Rasulillah, unapata kufahamu kitu kikubwa sana, inakukumbusha akhera. Tuambiane wenyewe sisi kwamba tungejuaje adabu kama sikusoma kwa Ahlul Baiti Rasulillah? Ungejuaje hata kukaa mbele ya shekhe wakaaje? Hata kula mbele ya shekhe unakulaje kama si Ahlul Baiti Rasulillah, ambao kwa hakika ndio waalimu zetu, ndio waasisi wa dini. Kwa sura hiyo tuzidi kuwaheshimu na kuwakamata na kuwakumbatia, na tumekatazwa kwamba tusiwatangulie, lakini wala takhallafu anhu, wala msikae nyuma kukaa mbali nao, hali ya kukaa mbali nao.
Mwenyezi Mungu atubarikie sana, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Nitekeleza.